Kusamehe maana yake unasema kuanzia leo hiyo vita isiyo ya kwangu tena. Iwe ni ya nani? Iwe ni ya Mungu, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kusamehe kwako ni faida. Hata kama umetoka naye mbali. Maana mdogo wako umemsaidia sana, si ndio?
Nisikiza mchungaji, si kwamba na ubaya naye wala namchukia, nampenda sana na kila anapokuwa na shida saidia, kila shida yake ni kwangu, lakini na maumivu ni kwa nini yeye hawe mwepesi kuwa na mimi kwa kila jambo?
Unamsaidia.
Kwa nini hawe na upendo katika kizazi changu?
Aha.
Ndio hicho tu kinaniumiza, wala sina kinyongo naye,
Yeah. Wewe unamsaidia lakini yeye hakusaidii.
hana cha kunisaidia, ila moyo wa upendo, tushikamane tuwe moja.
Hana. Huoni kwake. Aha. Nachokuumiza. Yeah, sasa nisikilize sasa. Umesikia? Nisikilize. Maandiko yanasema mtu akiokoka ana marafiki wazuri na wachungaji wazuri wanaompendeza Mungu. Sasa wewe sikiliza.
Amen.
Kwani pasipo mdogo wako huwezi kuishi?
Naishi.
Unaishi, eh? Ndio kabisa. Maana wewe uliyempenda anakuumiza. Si ndio? Uliwekeza sana lakini yeye akusaidie au akutie moyo, lakini tofauti. Sasa wewe ulivyoumbwa ni tofauti na yule. Wewe umeumbwa kubeba, sio kubebwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe asili yako ni mtu wa kutengeneza ili watu wapate neema. Ndio maana anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yake nini? Maana yake unapanda mema kwa huyu, tarajia mema kwa mwingine, sio kwa huyu huyu. Huyu uliyefanya mema kwake akikupa, maana yake amekulipa. Hakuna utukufu kwa Mungu hapo. Ndio maana pamoja kuna mtu amesimama kwa nafasi mdogo wako.
Amen.
Si yupo hayupo?
Yupo.
Yupo. Kuna mtu mama. Hata huyu hapa si Mungu tu.
Ni kweli kabisa.
Sasa maana yake Mungu atakuletea mtu mbele ya huyo, wewe usimchukie wala usifanye chochote, wewe msamehe.
Sawa, sawa.
Sawa. Na kwa sababu umempa Yesu maisha yako, kuna vitu vingi vitafunguka.
Amen.
Vijua zaidi, sawa?
Amen.
Uko tayari kumsamehe? Kabisa. Piga makofi. Na kingine, ukiona ndugu haelewani, kuna roho zingine ambazo sio za kawaida zinafanya kazi. Umesikia mami? Maana kuna roho ziko zinafanya kazi. Inua mikono yako juu. Na kuanzia leo kuna vitu vingi vitafuka. Sawa? Hii tu kusamehe. Angalia kuna kitu kinaondoka, kuna kitu kilifanyika kwa. Funga macho yako, utasikia kitu kama kizito kinaondoka ni yako. Tangu leo utakuwa kawaida. Kuna kitu kinaondoka tayari. Hiyo tu kubali, nimekubali kusamehe. Kuna mzigo unaondoka right now. Shita pakata. Yes. Saidieni hapo, anasikia kuisha nguvu. Kuna vitu vinaondoka. Aye, kile kifungo kikubwa sana. Lakini sasa kinaondoka. Wanasema wametuweza leo. Kinaondoka kifungo. Yes. Kuanzia leo huo mzigo mzito. Unasikia kulia tena. Aye. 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 Kuanzia leo hiyo neema ya kusamehe imekuwa juu yako. Hautalia tena. Na uwe hai. Uliyoyaona usiyaone tena katika jina la Yesu. Na hiyo mdogo wako utamleta hapa. Pokea neema na ujasiri na nguvu